Sabato kama ni muhimu sana kuliko kuponywa mwana wa Ibrahimu. Hapa sheria ambayo ilikuwa wanaitumia ilikuwa haina huruma, yani haiangalii kwamba huyu mtu anastahili kuponywa hata siku ya Sabato kwa sababu anapitia kwenye maumivu. Yesu hapa anatukumbusha kwamba Sabato sio muhimu sana kuliko mwana wa Ibrahimu kuponywa siku ya Sabato. Hapa tunaona kwamba alifungwa katika siku ambayo haijatajwa, lakini siku ile ya Sabato alikuwa anatarajiwa kufunguliwa kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya Bwana mwenyewe. Na yeye anasema huyu ni binti wa Ibrahimu, anastahili kufunguliwa. Nini tunachojifunza? Moja, usiruhusu hali yako ikuzuie kwenda mbele za Mungu. Uchovu, maumivu, ugonjwa, kukata tamaa, kukosa uchumi mzuri. Kuna watu wengine waende kwenye ibada kwa sababu hana sadaka. Sijui kama Mungu alishasema kwamba sadaka inaweza katuzuia tusiuone uso wake. Na Yesu anapokuona kama alivyomwona yule mwanamke, anaona pia na udhaifu wako, anaona magumu yako. Unahitaji wakati mwingine kumsikilizisha au kumwambia, lakini anaona kutokea mbali. Aliona tatizo yule mama kabla yule mama hatajiongea chochote. Mungu anaweza kunyosha kile kilichopindana kwenye maisha yetu. Akanyosha uchumi, akanyosha mapito yote ya kifamilia, akanyosha yale ambayo yamekushusha chini, lakini akanyosha pia yale ambayo yamekukatisha tamaa. Imani ya kweli uzaa na sifa. Yule mama alisimama akamtukuza Mungu baada ya kuponywa. Huyu mwanamke hakubadilika tu mkao wake wa mwili, yani kunyoka tu mwili, lakini alibadilika pia katika historia yake. Aliingia hekaluni akiwa amepindana, lakini aliondoka akiwa amenyoka. Alikuja akiwa amefungwa, lakini akaondoka akiwa huru. Katika sinagogi ile ile siku ya Sabato, Yesu alikuwa tayari kuvunja kanuni za Sabato ili kuweza kumponya huyu mama. Ni tunachojifunza kwa Yesu. Yesu anamuona huyu mama katikati ya kundi la watu, katikati ya watu ambao wangeweza kumzuia. Yesu anamuona. Yesu anatuliza macho yake kwako katikati ya watu ambao pengine wamekuzuia usionekane pale kazini, usionekane kwenye huduma, usionekane kwenye biashara, usionekane kwenye kila unachokifanya. Yesu anakuona. Wanadamu wanawezekana wasikuone, lakini Yesu anakuona. Walikuwa wengi mno na wangeweza kusema Bwana, lakini Yesu alimuona yule mama. Unapohisi kwamba umekataliwa, unapohisi kama umesahaulika, kumbuka hili: macho ya Kristo au macho ya Yesu hayazuiliwi na umati wa watu, yanapenya hadi kwenye maumivu ya mtu mmoja na anaenda kumfungua. Yesu akasema umefunguliwa katika kifungo chake. Hapa akusema jaribu kunyoka, akasema au akusema subiri kwamba utaanza kunyoka. Alitangaza uhuru pale pale baada ya kugundua lile ni tatizo. Alipomwekea mkono akanyoka mara moja. Kuna mambo ambayo unaweza ukajifunza katika kipindi kile cha miaka 18 ya kupindana. Matatizo ya kifamilia wakati mwingine yanaweza kukufanya uwe mbali na Mungu au uwe karibu na Mungu. Huyu mama aliamua kuwa karibu na Mungu. Changamoto za kiuchumi pia zinaweza kukufanya wakati mwingine ujione kama uko peke yako, lakini huyu mama aliamua kwenda kukaa hekaluni. Majeraha ya moyo pia yanaweza kukufanya hata kama uko kwenye mahusiano, kwenye familia, kwenye ndoa, ukaona kama uko peke yako. Dhambi pia unaona kama ni aibu, lakini neno moja kutoka kwa Yesu linaweza kubadilisha maumivu yako kama yalivyobadilika kwa yule mama kwa muda wake miaka 18. Alikuja hekaluni akiwa hana furaha, akaondoka na furaha. Hapa tunaona kiongozi wa sinagogi akimkasirikia Yesu na anaoji, na sio mara moja Biblia imetaja watu wa namna hiyo. Kiangalia yule kipofu katika ile Injili ya Yohana sura ya 9 alipoponywa, makuhani wakamkasirikia yule bwana na wakamkasirikia Yesu. Na yeye akasema, Bwana aliyeniponya mimi sijui, lakini najua nishaponywa. Lakini mwangalie yule aliyeponywa kwenye kisima cha Bethesda pale Yerusalemu, au wanaita Siloamu. Yeye alipoponywa, watu ambao walikuwa pale wakaanza kumsema vibaya, kwa nini wewe umebeba godoro siku ya Sabato? Na yeye akasema, aliyeniambia nipone ndio aliyeniambia nibebe godoro. Lakini yule aliyekuwa katika hekalu pale Yerusalemu, Matendo ya Mitume 3, naye alipopona tu, maandiko yanasema watu wakaanza kumshambulia na wakashambulia Yohana na Petro ambao walimponya yule bwana. Utaona kwamba kuna watu tunao kwenye familia zetu, wao wananufaika na hali zetu, magumu yetu. Tunao maofisini, wengine wanatutumia kama madaraja, wanapita wao wanavuka, wanaenda mbele. Wengine wanatutumia kama yale mawe makubwa, wanatubonda, alafu vinatoka vijio vidogo vidogo vinaenda kutengenezea barabara. Lakini wengine wanatutumia kama mbuzi, tunafungwa mahali, alafu wanakuja kutufata jioni. Wao wamefanikiwa, sisi hatujafanikiwa, wanaturudisha tena kwenye banda. Wanapotufungia wanataka tule hapo hapo pafupi. Lakini kuna wale ambao wanatutumia pia kama dodoki na maji.
Ukiweka maji kwenye dodoki kuyapata inakuwa ngumu sana mpaka uminye. Kuna watu namna hiyo, unaweza ukampa mtu kitu maarifa, alafu yeye anapokurudishia mpaka umlazimishe sana, umpigie kelele, uimbe sana, ndio unaanza kuona kidogo kidogo anatoa. Lakini wako wale wanaotutumia kama masega ya asali, ukiweka tu kwenye sinia asali unapata. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, angalia maisha unayopitia na watu ambao wanakuzunguka, watu ambao una mahusiano nao. Huyu mama alikuwa anashindwa kwenye hekalu, kule kwenye hekalu sina shaka kabisa alikuwa anatoa sadaka. Lakini je, sadaka yake ilikuwa inamsaidia? Sadaka haikumsaidia. Ndio maana siku zote alipita kwenye hayo matatizo, na alipopona wale waliokuwa wanapaswa kumsaidia, mkuu wa sinagogi hapa anahoji kuponywa kwake. Biblia inasema alimtukuza Mungu. Kumbe siku zake zote alikuwa amefungwa. Mtu yoyote yule, ukiangalia maisha ya huyu mama utaona kabisa kwamba kuna watu wanaingia kwenye mahekalu, kwenye makanisa, wanaenda kwenye familia, mahali popote, wamekuwa mabubu kwa sababu kuna tatizo au kifungo wanapitia. Mtumishi wa Mungu, usikae na kifungo. Tafuta watumishi wa Mungu wakuombee. Nenda kwenye ibada wakuombee, nenda kwenye semina wakuombee, lakini omba na wewe mwenyewe na Mungu atakusikia. Hiyo ndo kazi ya Kristo hapa duniani, kwamba tufanye kazi ya kufungua vifungo vya watu, kuponya au kupoza magonjwa na kuwasaidia watu wenye shida. Maumivu yako hayawezi kukupa hatima nzuri ukasema bwana tuendelee tu, bali unaendelea kupata uzoefu katika hali ambayo wengine wametoka kwenye kifungo hiko. Kuchelewa kwako katika kulitafakari hilo jambo pengine inaongeza tatizo kuzidi kuwa gumu zaidi. Yesu yupo na yuko katika kukuponya, katika kukusaidia. Mgeukie leo, angalia hiyo aibu ambayo unayo sio ya kwako, ni aibu ya Kristo. Yeye aliaibika pale msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anageuza pia kupindana kwako kuwe utukufu, na utaweza kumtukuza Mungu. Na leo unafanya nini? Uende leo ukiangalia jambo hili kwamba Mungu yupo katika kupindana kwako, atakusaidia, atakushika mkono. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu tunalihimidi na kulitukuza jina lako njema. Asante ya Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu unatoka kwa huyu mama aliyepindana muda wa miaka 18 hekaluni, lakini Bwana wetu Yesu Kristo akamwekea mkono na akaweza kumfungua kile kifungo cha udhaifu, na yeye akasema alikuwa ni mwana wa Ibrahim, nasi Mungu ni wana wa Ibrahim. Tunastahili Bwana uponyaji, tunastahili kuinuliwa na baraka zako. Nasi tunapokuja mbele zako Mungu, tunaomba ukatuingilie kati vita tunaopitia ya mwili na roho, na ukaibariki siku ya leo. Mkono wako Bwana usipungukie. Kwa Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu, ninakutakia amani ya Bwana. Mungu akupiganie, Mungu akuinue, Mungu akuguse mahali palipo polipopindana, ukaone heri na ukaone baraka zake katika jina la Yesu, amen.